Naam, shukran sana Dolly Mwirigi Mbuvi kwa ripoti hiyo. Naam, tuelekee sasa hadi kaunti ya Siaya ambapo idadi ya vifo vilivyosababishwa na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Siaya imeongezeka hadi watu watano baada ya watu wengine wawili kupoteza maisha. Kulingana na mkurugenzi wa afya ya umma katika kaunti hiyo Kennedy Orwenjo, visa vipya 10 vimeripotiwa na kufikisha visa 104 ambavyo vimerekodiwa katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Akizungumza eneo la Ruma, Orwenjo amewataka wakazi kudumisha viwango vya juu vya usafi ambavyo ni pamoja na matumizi ya vyoo, huku akitoa wito kwa yeyote atakayeonyesha dalili za kuendesha kwenda katika kituo cha karibu cha afya ili kupokea matibabu.
Yesterday they only recorded 2 cases. Unfortunately, Bondo recorded 10 cases yesterday. Those 10 cases and a death. Currently we are having about 4 deaths. We need to work together in this so that we can come out of this particular outbreak. This is an outbreak that has really dragged us behind.